Andika urejesho, urejesho, somo la urejesho. Amen. Baada ya kuandika hapo, ni kuapishe sasa. Nyosha mkono, sema mimi, taja jina lako. Mimi sisikii jina la mtu, nasikia tu Ephraim, mengine sisikii. Sema mimi naahidi sintaondoka hapa mpaka Mshua amemaliza kuhubiri. Amen. Tumekubaliana eh? Na kichwa cha ujumbe ambao nataka niuzungumze katika hiyo main topic ya urejesho, nazungumza juu ya urejesho wa uhusiano, restoration of relationship between father and son, kati ya baba na mtoto au kati ya mshirika na mchungaji. Nazungumza juu ya urejesho wa mahusiano kati ya baba na mtoto au mshirika na mchungaji. Bwana asifiwe sana. Malaki sura ya 4, Malaki sura ya 4, Malaki sura ya 4 mstari ni wa 5 na wa 6.
Malaki sura 4:5-6.
Yes sir.
Angalieni nitawatumia Eliya nabii kabla siku ile Bwana. Angalieni nitawatumia Eliya nabii kabla siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya haijafika, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Mungu yuko clear kabisa. Yaani uhitaji hermeneutics, homiletics, na zile kanuni za uchambuzi wa Biblia kuelewa toka mstari hapo. Mungu anasema katika hizi nyakati za mwisho atarejesha mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba. Na anatoa sababu ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo baba na mtoto wanapoachana katika spiritual realm, katika ulimwengu wa kiroho, Mungu anasema ataachilia laana. Nikukumbushe mwanaume na mwanamke kwamba kwa kiasi kikubwa sana shetani amefaulu kuwatenganisha baba na mtoto. Na katika muktadha huu, ili nielewe vizuri, nitakapokuwa nazungumzia baba na mtoto, sizungumzii sana biological sons and daughters, wa dada na wakaka wa kimwili. Nazungumzia juu ya mahusiano ya mchungaji pamoja na mshirika. Ndio namuita baba mchungaji, namuita mtoto mshirika, awe mwanamke awe mwanaume. Uhusiano huo ni wa muhimu sana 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 sana. Tambua kwamba uhusiano wako na mchungaji wako una muhimu sana katika mahusiano yako na Mungu. Point moja muhimu sana. Uhusiano wako na mchungaji wako una muhimu sana katika mahusiano yako na Mungu. Katika safari yako ya imani, uhusiano wako na baba yako wa kiroho ni muhimu sana. Mabibi na mabwana, kuna viwango hautaenda bila tamko la baba yako. Kuna mahali hautaweza kuruka bila mbawa za baba yako. Watu wengine wanasema kwa kizungu, you can never fly without the wings of your father. Huwezi kupaa bila mbawa za baba yako. Baba yako ni zaidi ya mhubiri. Everybody can be a preacher, but not everybody can be your father. Kila mtu anaweza kuhubiri, hata wewe unaweza kuhubiri. Wahubiri wanyoshe mikono niwaone. 1 2 3 4. Wanaogopa wahubiri. Nyosheni, kila mmoja ni mhubiri. Wahubiri nyosheni mikono, wote nyinyi wahubiri. Si wewe si umeokoka? Maandiko yanasema kila aliyeokoka ana ushuhuda. Wewe si ni mhubiri? Haya, wahubiri nyosheni mikono. Wahubiri wanajiogopa. So kila mmoja anaweza kawa mhubiri, lakini si kila mmoja anaweza kawa mchungaji. Kama vile mabibi na mabwana, kila mmoja anaweza kawa kuhani, lakini si kila mtu anaweza kawa pastor. Every believer can be a priest, but not every priest can be a pastor. Kwa sababu Mungu alisema katika Ufunuo wa Yohana, atawanunulia Mungu kwa damu ya Yesu Kristo Watu wa mataifa mbalimbali na watu wa lugha mbalimbali awafanye kuwa makuhani. Kwa hiyo sisi wote tunaweza kuwa makuhani na tukawa wafalme, tuliongea jana, lakini sisi sote hatuwezi kuwa wachungaji. Ndio maana katika Waefeso, mabibi na mabwana, mlango wa 4 kuanzia mstari wa 9, Biblia takatifu inazungumza hivi, inasema yeye aliyeshuka chini ndiye aliyepaa juu, na aliyepaa juu ndio aliteka vipawa na akawapa wanadamu. Akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wachungaji na walimu na wainjilisti. Kwa hiyo alitoa wengine, si wote. Ndio maana sisi wote si wachungaji, lakini sisi wote tunaweza tukafanya uchungaji. We can do pastorhood or pastorship. Tunaweza tukafanya uchungaji, lakini sisi si wachungaji. Sisi sote tunaweza tukafanya uinjilisti, lakini sisi sote si wainjilisti. Sisi sote tunaweza tukatabiri, lakini sisi sote si manabii, kwa sababu unabii, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, hiyo ni ofisi. Na maandiko yanasema alitoa wachache, alitoa wengine, ndio hawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameni sipendi, amina dhaifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu sema ndio wale. Mwingine ananyoshea juu, hayupo mbinguni, ndio hawa, sema ndio wale pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe Tanzania. Kwa hiyo katika kitu ambacho nakiita itifaki ya utumishi, kwa kizungu naita protocol of service. Katika itifaki ya utumishi, Mungu anaamini sana juu ya kitu nakiita local church setup. Naongeaongea kizungu cha hapa na pale kwa sababu nimeishia form 4. Kwa hiyo naongea hiki kumwaibisha shetani kwamba ajue mimi ni dangerous. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki sio cha chuo, hiki ni cha form 4. Alafu naongea kwa sababu nahubiri kimataifa. Kwa hiyo ukisahau kuongea ongea kinapotea. Kwa hiyo lazima ninyunyize nyunyize cha hapa na pale. Muone huyu apige makofi, ana matatizo. Haleluya. Na pia hii kanisa ni ya kimataifa. This is an international church. Hii ni kanisa kimataifa, iko mpakani. Kwa hiyo tunaweza tukaongea hapa, kuna wazungu kama 30 wako hapo. Kwa hiyo ukisikia naongea ongea hivyo useme wewe Mnyakyusa naye anajivuna, sijivuni, ndivyo nilivyo. Jina langu ni Amon, sijivuni. Na wewe jina lako la kwako unayojivuni kwa na jina lako. Muangalie macho yake anavyoniangalia. Haleluya. Amen. So hebu sema itifaki ya utumishi. Sasa ongea kwa kizungu, sema protocol of service. Sasa protocol of service, naona kila mmoja anaweza. Na Mungu anaamini sana juu ya mfumo wa kanisa la mahali pamoja. Mfumo wa kanisa la mahali pamoja halikuanzishwa na Pentecost. Mfumo wa kanisa la mahali pamoja haukuanzishwa na pastors. Mfumo wa kanisa la mahali pamoja lilianzishwa na Mungu. Na lengo la Mungu kuanzisha mfumo wa kanisa la mahali pamoja ni ili mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Bible inasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 33 na mstari wa 40. Wakorintho wa kwanza, mabibi na mabwana, Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 33, alafu nasoma na mstari wa 40. Biblia inasema mambo yote yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu, maana Mungu si Mungu wa machafuko. God is not the author of confusion, but he is the God of order. Na ili kuwe na order kanisani, lazima kuwe na leadership, lazima kuwe na uongozi. Hata nyumbani kuna order, kwa sababu nyumbani, utaratibu wa nyumbani uko hivi. Sikia, niangalie huku, wewe hata kama hujaoa utaoa kesho kutwa. Utaratibu wa nyumbani uko hivi, kama vile ambavyo Kristo ni kichwa cha kanisa, ndivyo ambavyo Mungu ni kichwa cha Kristo na mume ni kichwa cha mke. Kwa hiyo ndani ya nyumba kuna senior man anaitwa mume, na kuwa kichwa si kuzaa tu watoto. Kuwa kichwa ni responsibility, ni majukumu. Nasema kuwa kichwa wanaume si kuzaa tu watoto, ni majukumu. Semeni amina kama mnanielewa. Haleluya. Na maana mwingine anajiita kichwa ni kuzaa tu watoto, hasomeshi watoto, halipi kodi ya nyumba, hafanyi chochote, ni kila mwaka kuongeza kamjamaa duniani. Hapana, kuwa kichwa ni kuwa kiongozi, ni kuwa kuhani wa nyumba, ni kuwa direction giver, ni kuwa solution maker, ni mtatua matatizo na muongoza njia.
Kuwa kichwa ni kuwika ndani ya nyumba, hata kama hakuna kitu, napiga mkwala mmoja mzito, kwa sababu ukishaoa mke hana imani na Mungu, ana imani na mume, kama watoto walivyo, hawana imani na Jehova, wana imani na baba. Wakitaka ada ya shule hawaendi mlimani kuomba, wanajua mshua yupo atashughulika. Kwa hiyo ukiwa baba wa nyumba lazima ujue kukohoa na kukoroma, hata kama mkwala ni muhimu kwa mwanaume. Wanaume wote oye, haleluya. So kama katika nyumba kulivyo baba ni kichwa cha nyumba na kadhalika church, pastor ndio overseer, ndiye mwangalizi. Yesu anasema lichungeni kundi ambalo nimewakabidhi, ili mchungaji mkuu atakapokuja mkatoe hesabu. So katika hiyo mfumo wa kanisa la mahali pamoja, Mungu anahusika sana. Ukiona mshirika anasema mimi sina kanisa wala sina mchungaji, huyo ni malaya wa kiroho. Hiyo nzito. Wapo watu wanasema mimi naongoza na roho, Bwana ataniambia kwa kuabudu, Bwana atanionyesha mchungaji siku anayotaka. No, God is God of order. Kuna mambo mawili ambayo huna machaguo nayo, mama pastor. Jambo la kwanza, huchagui baba wa kukuzaa. Jambo la pili, huchagui mahali pa kuabudu. Nimehubiri vizuri mimi. Acha nipigie makofi mwenyewe. Nasema hivi, huchagui baba wa kukuzaa. Amen. Lakini huchagui pastor wa na mahali ambapo utakuwa unaabudu. Bible inasema hivi, mabibi na mabwana, Yeremia mlango wa 3 mstari wa 15. Yeremia mlango wa 3 mstari wa 15. Upande huu unaona umechangamka sana. Upande huu katikati niwape tiki yenu. Upande huu katikati. Upande huu kwa sababu ya mama askofu na wenyewe nawapa tiki. Upande huu hamna kitu, upande huu hamna kitu, upande huu nawapa tiki kwa sababu ya wachungaji. Biblia inasema katika Yeremia 3:15, nitawapa ninyi wachungaji. Sema amina.
Amen.
Sisikia amina yenye uzito. Sema ni
Amen.
nani anaongea maneno hayo? Sema Jehova.
Jehova.
Jehova anasemaje? Soma baba, soma Yeremia 3:15.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu,
Mungu anasema nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Watafanya nini?
watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Watakaowalisha kwa maarifa
Fahamu.
na ufahamu.
Yes.
Nirudie hii statement maana ni muhimu sana. Naomba iingie mpaka kwenye moyo, kwenye figo, kwenye bandama, mpaka kwenye fuse na kwenye capillaries.
Bandana.
Iingie hii maneno ya kwamba mchungaji wa kwako ni chaguo la Mungu kwa ajili yako.
Yes.
Amina, hii nimeipenda, imekuja sasa hivi. Nasema tena, mchungaji wako. Sema wewe mchungaji, kama unaye hapa, sema wewe mchungaji. Muone huyu amuone mchungaji wako. Sema wewe mchungaji, ni chaguo la Mungu kwa ajili yangu.
Mchungaji ni chaguo la Mungu kwa ajili yangu mimi.
Ongea mpaka mchungaji afurahi. Sema wewe pastor, ni chaguo la Mungu kwa ajili yangu, na leo nakununulia soda.
Ni chaguo la Mungu kwa ajili yangu. Na leo nakununulia soda kubwa.
Hebu kamnunulie nione kama uko serious.
Leo nakununulia soda.
Kamnunulie saa hii nione kama uko serious. Mpelekee hela saa hii nione kama uko serious kweli. Akati nahubiri mpelekee nione. Maana kusema pastor nakupenda pastor, najua pa no, bless your pastor. Naona mpe soda pastor ajisikie kwamba naye ana watoto wake leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati soda zinaenda kwa wachungaji, Kumbukumbu la Torati mlango wa 12. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12. Mwambie pastor nakufurahi. Watoto wa Ephraim mbona siwaone mkimshikisha kitu pale? Shikisheni watu vitu. Na wale ambao washirika hawapo wa mchungaji, unakuwa muungwana, unampa na mchungaji mwingine. Hallelujah. All right, all right. Sasa mambo mnaendelea, sio inaishia hapo. Asante sana. All right, tulieni sasa. Bwana Yesu asifiwe Tanzania.
Amen.
Bible inasema katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 5 na wa 6.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
katika makabila yenu yote,
katika makabila yenu yote,
apaweke jina lake, maana ni makao yake.
ndio hapo elekezeni nyuso zenu.
Elekezeni nyuso zenu hapo hapo,
Hapo fanya nini tena? Soma tena mbele hapo.
Nawe uende huko, pelekeni makao yake,
Nenda huko, pelekeni dhabihu, pelekeni sadaka,
pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
pelekeni na nadhiri, pelekeni na mafungu, pelekeni na michango ya ujenzi, pelekeni na kongamano. Hayo, oh wajameni, haleluya.
Amen.
Sikia, unafanya uchunguzi, Mungu anafanya uchaguzi. You do the searching and God does the choosing. Wewe una search. Ndio maana kabla hujaja kuwa hapa umepita makanisa mengi, umepita mengine yako jirani na nyumbani kwako, umekaa chini ya wachungaji wengi, lakini mwisho ukasema nitakuwa mshirika wa Restoration. Sasa huo uamuzi si wako. Haleluya. Mungu kulingana na maono ya mahali hapa aliyo ya download kwa mtumishi wake, alihitaji aina fulani ya watu wa kusapoti yale maono. Ndaongea neno zito hapo, utanielewa, na yale makofi nayafurahia sana. Nasema hivi mabibi na mabwana, kulingana na maono, maono si ya mchungaji, maono si ya Restoration, maono ni ya Mungu. Na kwa sababu Mungu hana ruhusa ya kufanya kazi duniani, Mungu anaingia sokoni, anatafuta mfanyabiashara mmoja aliyekuwa check obu, aliyekuwa anavaa heleni na madaba makubwa namna hii. Mungu anamfanyia circumcision, Mungu anamtahiri na kumtengeneza na kumuundaunda hivi, alafu Mungu anaachilia yale maono ndani ya huyo mtu, na huyo mtu ndio huyu hapa. Leo nyinyi mnamfurahia kwa sababu mnamuona yuko hivi. Alikuwa na wale jamaa kwenda hivi, naenda jamaa mmoja smart hapa na hapa. Haleluya. Ndio maana hayuko hapa kufanya biashara, maana hela anazo. Alikuwa nazo hata kabla hajaokoka. Ukiwa na mchungaji ambaye hana hela, anasumbuka sana. Maana washirika wenye hela wakija anaanza kuwatukana. Hata kama wewe umekuja na hela zako, wewe ni Freemason, wewe ni, yani anakuwa na inferiority complex. Ukikaa chini ya mchungaji ambaye hajasoma, akija msomi pastor lazima ahubiri habari za kukataa mambo ya elimu. Wengine wanatisha na degree zao, mimi ndio baba yenu wa kiroho, mimi ndio. Hebu imagine wewe uko nyumbani na una watoto, na kila unapoingia nyumbani jioni lazima utangaze, mimi ndio baba, mimi ndio baba, nimewazaa. Watoto wakiuliza, baba, what's wrong with you? Una shida gani? Kwani tumekataa wewe si baba? Ni kwa sababu ya kujidunisha, inaitwa inferiority complex. Lakini huyu hana shida kwa sababu hela alishashika. Juzi aliniambia alishika hela fulani ambayo mimi pamoja na maaskofu wangu sijawahi kushika. Bwana asifiwe sana. Katika harakati zake za kutafuta pesa miaka hiyo, alishashika milioni zaidi ya 100. Mimi sijawahi kuishika hivi kama ya kwangu. Naionaga tu kwenye masifuri sifuri kwenye hivi na hivi. Lakini nitakuja niashike kwa sababu huko nakoenda ni kuzuri sana kuliko huko nilikotoka. Muone huyu aelewe. Haleluya. Kwa hiyo sema ehe. Mungu alikuwa na maono. Sema Mungu alikuwa na maono. Akafanyaje? Sema akatafuta mtu. Alimpeleka wapi huyo mtu? Alimpeleka mlimani. Akaanza kumwonyesha ramani ya huduma. Akaanza kumpa mission statement and vision statement. Akaanza kumpa maudhui, contents ya huduma yake. Ndio maana huduma yangu si sawa ya na Uncle Kibona, si sawa na baba yangu huyu wala yule. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja aliitwa kivyake na akapewa neema tofauti na watu wengine. Haleluya. Na baada ya kumaliza hivyo, Mungu alipomaliza akamwambia nenda kajenge, kafanye huduma, kila kitu sawa sawa nilivyokuonyesha hapa mlimani. Mabibi na mabwana, nataka ni address kwenu. Wakati Mungu anampatia huyu mtu maono, mzee wa kanisa wala mzee wa kanisa hawakuwepo. Maana ndani ya kanisa kuna aina mbili ya wazee. Kuna mzee wa kanisa afu kuna wazee wa kanisa. Wale wazee Wa kanisa ni ambao kazi yao ni kulala, kazi yao tu ni kusinzia, kazi yao ni kwenye vikao kusubiria pasta amekula hela za kanisa ndio utajua kumbe wapo kanisani. Lakini hawatembelei wagonjwa wala hawawai ibada wala hawatembelei waliougua wenye shida. Wao wanasubiria vikao vya kumtoa mchungaji nje kwenye huduma ndio kumbe na wazee wa kanisa. Lakini wazee wa kanisa ni watu active, watu ambao wanasimama na mchungaji bega kwa bega. Haleluya. Sasa wakati pastor anapewa maono hayo mlimani, alikuwa peke yake. Sasa Mungu akamwambia, sikia hii maneno ni very powerful. Mungu akamwambia mchungaji, hayo maneno ni mazito, hayo maono ni makubwa, hiyo mission huwezi peke yako. Kwa hiyo ili uifanikishe, Mungu tena akarudi sokoni. Alitafuta kwanza mmoja akampa maono. Mungu tena akarudi sokoni, akaanza kutafuta watu watakao match hayo maono. Ndio akakuta mdada mmoja anaitwa nani sijui wewe, Pendo. Akamwambia Pendo njoo huku. Akaenda kwingine akamkuta najaribu kukumbuka, akamkuta sijui nani huyu, Lucy. Akamwambia Lucy njoo huku. Akaenda huko mbele akamkuta Rehema, akamchomoa. Akaenda akamkuta na huyu. Hata kuna makanisa mengi hapo hapo Mungu anasema sio hapa. Kulingana na maono niliyompa huyu, anahitaji aina fulani ya watu. Utanielewa vizuri in the next 5 minutes. Kwa mantiki hiyo ndio maana kuna washirika wengine hapa, nikipewa wale washirika wangu ndani ya wiki mbili nitakuwa nimeshavaa suruali kichwani na nimevua nguo zote. Watani stress mpaka ndauliza Pastor Ephraim, ulikaaje na hao watu wapagani namna hii? Watu hawa mizimu kabisa. Lakini hawa ambao wanaonekana kwangu ni mizimu ndio malaika wa kanisa hili, ndio watu ambao wanafanya hii huduma yenu. Kwa nini? Kila mmoja ana baba yake na ana namna yake anaweza akachungwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana si kila mtu anaweza kuwa baba yako na si kila mtu anaweza kuwa mtoto wako. Pastor aliongea anavyoishi na watoto wake, akipelekea watu wengine watashangaa wanaishije hao. Ni kulingana na utamaduni wa hiyo nyumba, ni kulingana na structure za hiyo nyumba, ni kulingana na mifumo ya hiyo nyumba, na kulingana na assignment ya hiyo nyumba, inatengeneza mfumo wa hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikutishe kidogo, hauko hapa kwa sababu tunakuhitaji. Uko hapa kwa sababu maono yanakuhitaji, na maono ni ya Mungu, si ya mtu. Kuna washirika wengine wanatusumbua, anafikiria kwamba sisi tunamhitaji sana, ndio maana anaringa sana. Hata wengine wameenda mbali, wanasema hili kanisa nikiondoka litayumba. Let me tell you my sister, my brother, ukiondoka ukweli ni kwamba halitayumba, kwa sababu mwenye kujenga kanisa si mchungaji na mwenye mali ya kanisa si mchungaji. Yesu alisema nitalijenga kanisa langu, Yesu, na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. The church belongs to Jesus. Somebody say amina. Sema kanisa ni mali ya Yesu. Yesu ndiye mjenzi wa kanisa. Haleluya. Na sisi ni wasimamizi tuliopewa dhamana ya kusimamia. So ukiondoka hatutasumbuka sana. Na wengine ukiondoka hatutatangaza madhabahuni kama tumefurahi, maana itakuwa ni mbaya. Ila huko nyumbani tutamshukuru Mungu. Tutasema Bwana asante kwa kuniokoa na roho ya mauti na roho ya huyu mtu. Kwa sababu kuna watu wanakuwa stubborn kwenye kanisa mpaka wanatafuta njia ya kumuondoa, unashindwa. Siku akiamua kuondoka, unaenda kupata soda baridi na kumwambia Bwana asante Bwana, umejibu maombi yangu Bwana, kwa sababu kuna mtu ameondoka. Hebu muulize mwenzako, hivi ukiondoka kweli tutakumisi wewe? Hebu muulize wewe. Muulize, tutakumisi wewe? Eh? Umefanya nini cha maana mpaka tukumisi? Haleluya. Sadaka hutoi, fungu la kumi hutoi. Bwana asifiwe sana. Na si tu hivyo, hata ukiwa kanisani notes huandiki. Tukisema amina hujibu. Tukisema wamama wabaki Haubaki, wanaume wabaki, haubaki, vijana wabaki, haupo. Mimi najiulizaga wengine, kuna haja ya kukaa mlangoni na kuchunguza ni jinsia gani. What is ni wewe ni jenda gani wewe? Maana wengine wanataka kuwa ni sexless. Yaani maana kusema wamama wabaki anaenda, wanaume wabaki anaenda. Lakini yuko kanisani, unajiuliza huyu ana jinsia gani huyu? Anatudanganya amevaa sketi, sio mwanamke. Amevaa suruali, si mwanaume. Ana jinsia gani? Hebu ulize mwenzako, ndio una jinsia gani wewe? Halo! Maana huwezi kuwa church na hauko mahali popote. Wewe ni mtu hatari sana wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuleta kanisani kwa sababu unahitajika, maono yanakuhitaji. Statement moja powerful. God can do everything without us. How many believes that? Wangapi wanakubaliana na hivyo? Mungu anaweza kufanya vitu vyote bila sisi, lakini sisi hatuwezi kufanya chochote bila yeye. We can do nothing without him. Kwa hiyo huwa nasemaga hivi, kumtumikia Mungu si haki. Kumtumikia Mungu ni fursa. Na ukipewa hiyo fursa, nyenyekea. Amina. Usije ukafanya dhuluma na kufanya kiburi. Sisi watu wa pwani tunasema kiburi, nyinyi wa bara mnasema kiburi. Usije ukaleta kiburi. Kuna watu wanaleta kiburi kwa sababu ya kipawa alicho nacho. Siku kama hii muhimu, sio hawa wamefanya vizuri. Siku kama ya leo muhimu ambayo kuna kongamano, kuna wageni na praise team imefanya mazoezi, wamearrange na nyimbo za kuimba. Alafu maksudikali keyboardist piga keyboard haji siku ya tukio. Alafu jioni anauliza, vipi? Kulikuwaje kule, kuliendaje? Ili asikie kwamba bwana tulichanganyikiwa, nakwambia nyimbo haziendi, yani kulikuwa ovyo ovyo. Yani huyo kumkomesha mtu wa namna hiyo, akisema leo kulikuwa unaambia tu rabo janta ya maketereba. It was very powerful. Hallelujah. Mungu anaweza kainua hata mawe yafanye huduma unaoifanya wewe. Yes. Mungu anaweza kafanya replacement yoyote. Ndio maana ukipewa fursa itumie. Ndio. Haleluya Tanzania. Amen. Naenda kumalizia sasa. Baada ya dakika 5 nimalizie. Mwende zenu nyumbani. Bado nafikiri mtalala. Nawafundisha mambo muhimu ili mkayatumie nyumbani. Mimi nafikiri mnayatumia kanisani. Mwende zenu nyumbani mkayatumie. Wengine hamtaki kwenda nyumbani maana nyumbani kuna moto. Mwende nyumbani. So, nataka nifundishe mambo machache. Nitafanyaje niwe wa baraka kwenye uhusiano huu wa baba na mtoto au wa huduma? What can I do to be a blessing? Niwe mwana profitable kanisani. Hii ndio itakusababisha hata akili yako ibadilike. Wache kuwaza tu kama Mnyakyusa wa kawaida, uanze kuona kwamba wewe ni mtu muhimu. Ufalme una jukumu na wewe. Jambo la kwanza, umeandika nini kichwa cha habari? Kagua notes za mwenzako, asije anaandika kikosi cha Simba cha jana. Anaandika Jonathan Sowah, sijui nani. Umeandika nini? Ndafanya nini niwe wa baraka kwa baba yangu na kwenye huduma hii? Wangapi wanataka kuwa baraka kanisani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaofanya vitu vya maana kanisani hawafi haraka, na mbingu zinawahudumia kupita kawaida, kwa sababu wanaongeza thamani kwenye huduma. Pastor Bishop Ephraim ananifahamu. Nawaambiaga hata siku moja, niwaambie hapa siku nyingine, kwa sababu ya wale Watukuyu ambao wakwepo, niwaambie tena. Mimi leo nikiamua kurudi nyuma niwe mshirika, thamani yangu kanisani zaidi ya watu 50, mimi peke yangu. Yaani uwepo wangu leo nikiwa mshirika, value yangu ni sawa na watu 50 wenye tabia kama ya kwako ya kukimbia kimbia. Thamani yangu leo mimi nikiwa mshirika, mshirika unafanya nini? Kwanza na uwezo wa kupanga viti vizuri kuliko hata wewe. Hivi viti ukivitoa viti vyote vya askofu, hebu panga sasa. Mimi sio askofu, mshirika. Wewe mshirika amo, hebu panga hivi viti. Nakupangia vizuri mpaka utanipigia makofi. Napanga vizuri kama imenyoshwa na rula namna hii hivi, kwa sababu akili yangu inaelewa ubora. Haleluya. Lakini naweza nikaimba sauti zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Na si kuimba, naweza nikafundisha.
Naweza nikatunga na nyimbo, naweza nikatrain kwaya, naweza nikanyunyiza kidogo solo, si kama la huyu, huyu kubwa sana, lakini mimi langu liko chini chini kidogo, ila sijaliacha bado. Naweza nikapiga rizi, naweza nikapiga bezi, si dangerous kama huyu, lakini naliweza weza kidogo. Naweza nikawa fundi mtambo, kibomoa bomoa hivi yote sema hivi viunganishe na viunganisha na nikakupa toni nzuri nikiwa mshirika mimi Amoni. Naweza nikahubiri mkutano wa ndani na wa nje. Naweza nikatoa pepo za hapa na pale. Naweza nikawa mume wa mke ambaye ni mshirika pia. Kuwa mume wa mke si jambo dogo. Muone huyu anaona anafikiri jambo dogo. Na kuwa baba wa watoto si jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani naweza nikafanya mambo mengi. Naweza nikatafsiri kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili, kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza. Naweza nikafanya vitu vingi. Kwa nini? Ni kwa sababu thamani yangu kanisani ni kubwa mno. Sasa muulize mwenzako kwa sauti ndogo ndogo watu wasisikie, mwambie wewe unafanya nini church? Amekujibuje huyu?
Anashika tama kabisa.
Anashika, amechanganyikiwa Sasa mambo manne, lakini leo niongee mawili ili kesho uje tumalizie, yatakayokufanya uwe wa baraka kanisani. Jambo la kwanza, are you ready? Jambo la kwanza, usiwe mgeni siku zote kanisani. Please, usiwe mgeni siku zote kanisani. Tunao washirika na tabia mbaya ambao kila siku yeye ni mgeni. Yuko church miezi 6 lakini bado ni mgeni. Yuko church miaka 3 lakini bado ni mgeni. Ana tabia za ugeni ugeni. Mimi nawachukia watu ambao wako church lakini wana behave kama wageni. Yaani huyu ni mtu ambaye anakujaga ibada imeanza, anaondoka ibada haijaisha, hana namba ya mtu mmoja yoyote kanisani, hajui jina la kanisa wala jina la mchungaji wake. Yupo tu. Ukimuuliza unasali kanisa gani? Ah, kanisa moja sijui linaitwa nini, sijui renini, sijui renini, hata hajui Restoration ni nini. Ukimuuliza pastor wako anaitwa ni Mnyakyusa fulani, sijui jina lake. Huyo mtu ana tabia mbaya. Hiyo ni tabia ya ugeni nyumbani kwako mwenyewe. Yes. Haleluya. Gusa mtu mwambie acha hizo. Shika kichwa chake mtikise tikise, mwambie acha hizo wewe. Tabia mbaya hiyo. Mkemee, mwambie ukome kuanzia leo. Haleluya. Lazima ujue jina la kanisa lako. Lazima ujue jina la mchungaji wako. Lazima ujue maono ya kanisa hili. Lazima ujue utamaduni wa kanisa hili. Wewe si mgeni tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amina.
Kwisha.
Wewe unajifanya ushobokei, labda unajifanya ashobokei. Mimi sipendi kufanya fanya vitu vya kuonekana, sipendi kuimba imba, sipendi kucheza cheza. Najua mambo haya ni wadogo wadogo, wale ambao wana hera, wale ambao wana hera kazi yao ni kucheza cheza na kurukaruka. Najua sisi watu wazima sisi, acha hizo. Haleluya. Maandiko yanasema kuanzia sasa nyinyi si wageni bali wenyeji katika nyumba ya Bwana. Baada ya miezi 3 ya kuokoka, wewe si mgeni tena. Haleluya. Wageni wamenisikia?
Wameelewa.
Mkemee mwenzako pole pole, mwambie kuanzia leo acha tabia za ugeni. Jambo la pili ambalo ni very serious, na hili ndio nitaliongea kwa muda mrefu, maana yake ndio limebeba kichwa cha ujumbe. Fanyika mwana. How can I be a blessing in the church? Be a son. Sonship is not about gender. Ni position. Uwe mwana church. Timotheo wa kwanza brother, mlango wa kwanza mstari 2, mstari wa 2. Timotheo wa kwanza mlango kwanza mstari 2. Soma
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2. Kwa Timotheo mwanangu halisi katika imani.
Songa mbele tena kidogo.
Na iwe kwako neema, rehema na amani, zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
Iwe kwako neema, rehema na amani Rudia tena, anzia mwanzoni hapo mstari wa pili.
Kwa Timotheo mwanangu halisi katika imani.
Timotheo mwanangu halisi. Tafsiri nyingine.
Anasema kwa mwanangu Timotheo, mwana wangu hasa. Halisi manake ni real. Halisi manake si wa kubambanya bambanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni mbaya sana kuwa mtoto ambaye si halisi kanisani. Nitakuonyesha mambo mazito hapa in the next few minutes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaposema kwa Timotheo mwanangu hasa, niangalia hapa, sema na kuangalia mshua.
Na kuangalia mshua.
Mwanangu hasa manake huyu ni mwanangu mwenyewe, ndio mwanangu halali. Kumbe kunaweza kuwa ni mwana lakini si hasa. Unaweza kuwa ni mwana lakini haramu. Unaweza kuwa ni mwana lakini ni wa kuazima, si mwana wangu. Kila mtu anaweza kuwa mwana wangu lakini hatuhusiani. Mwana wangu hasa. Unanisikia wewe dada? Si kwa tu mshirika anayekuja, fanyika mwana hasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ukiwa si mwana wangu hasa, ndadili na wewe tu kama mtu wa kawaida. Kama si mwana wangu, leo ukinitembelea nyumbani na inatakiwa kuni zikakatwe, wewe siwezi kukuamsha asubuhi, maana wewe ni mgeni na si mwana wangu. Ikitokea bahati mbaya umevunja TV nyumbani kwangu, nakwambia pole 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 pole, bahati mbaya. Lakini mwanangu ya basi basi basi, lakini mwanangu hasa nitamkemea, kwa sababu mwana haramu hakemewi, mwana haramu hapewi majukumu, mwana haramu hafunuliwi siri za baba yake, mwana haramu hana halali ya kurithi vya baba yake.
Yes.
Ndio maana unaweza kuwa church na baraka zikakupita, maana wewe ni mshirika na si mtoto. Oh, nahubiri vizuri mimi. Haleluya Tanzania. Pia maono hayajengwi na washirika.
Kabisa.
Maono yanajengwa na wana, na si wana tu, wana hasa. Kuna mwalimu hapa wa shule primary au sekondari? Kuna mwalimu? Wewe ni mwalimu. Hiyo neno hasa ni kivumishi cha sifa. Yaani ni adjective inaonyesha sifa, ni praise. Ni mwana. Huyu ni rafiki yangu, lakini huyu ni rafiki yangu hasa. Yaani manake huyu ndo mwenyewe kabisa. Sasa maandiko yanasema mwanangu hasa. Sikia nikushangaza. Mpaka uingie kwenye rada za mchungaji, mpaka uingie kwenye moyo wake, kuna kazi kubwa lazima uifanye. Hata Yesu alisema hivi, kondoo wangu nawajua na sauti yangu anaijua. Kwa maana nyingine Yesu anawajua kwa majina yao. Hebu jiulize, mbona jina lako mchungaji alijui? Kuna watu wako chache hapa miaka mwaka wa 5. Kwa sasa we shati jekundu, hebu njoo. We blouse nyeupe, njoo. We uliyesuka twende kilioni, njoo. Kilio gani hata akiishi kila siku twende kilioni, kilio chenyewe akiishi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu ambao pastor akifunga macho na kufumbua, jina limekuja haraka. Jina we mfupi, jina lako nikumbushe, ndio niliingiza kwenye kompyuta yangu.
Godi, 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 godi.
Godi. Ehe. Godi. Bwana asifiwe. Kila kwenda kuchota maji, Godi. Kwenda kuongoza mkutano, Godi. Beba maspika kupeleka ofisini, Godi. Jamani kuna spika imeungua, Godi. Kuna balbu haziwaki, Godi. Kwa nini Godi, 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 Godi? Ni Godi, Godi kwa sababu ameingia kwenye kompyuta ya pasta na ni mtu ambaye analeta faida. Ndio maana hata sisi tunapoabudu tusilete mapozi na mashauzi.
Yes.
Mungu duniani ana watu bilioni 7. How many people?
Nane.
Bilioni 8.
Yes.
Mungu duniani ana watu bilioni 8. Watu wanamuomba, watu wanamwabudu, watu wanamtafuta. Alafu wanakuja kuomba kiposiposi. Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana. Nakupenda Bwana. Bwana wewe ni mwema Bwana. Mungu anakuangalia Hana issue yoyote. Kwa hiyo lazima uende serious. Haleluya. Maandiko yanasema macho ya Mungu yanazunguka zunguka duniani yamwone mtu aliye serious ili Bwana amtendee mema. Ninaomba kwa jina la Yesu uwe wa maana kwenye macho ya Jehova. Haleluya. Kwa hiyo sema na ili uingie kwenye moyo wa Baba. Ukiona mtu anatajwa tajwa, anagusa moyo wa Baba. Ukiona mtu anatumwa tumwa, amekubali kubeba roho ya Baba. Na shida tulionao washirika wengi wana roho ya Mungu, lakini wamekataa kuwa na roho ya mchungaji. Hiyo niongee kidogo. Ya. Wengi wana roho ya Mungu. Na sasa mimi siwezi kuwa na roho ya mwanadamu, mimi na roho ya Bwana. Roho ya Bwana eh? Wewe hujui protocol ya Bwana mwenyewe unayemzungumza. How can you have the roho ya Mungu na ukatae kuwa na roho ya baba yako anayekuchunga, anayekulea? Ndio maana nawaambiaga watu ni rahisi sana kuwa na roho ya Mungu kuliko kuwa na roho ya mchungaji wako. Ni rahisi sana kupokea roho ya Mungu. Hata saa hizi kama unataka ni kunyoosha mikono, sema Bwana nijaze roho yako, anakujaza. Lakini kupata roho ya baba yako inahitaji protocol, inahitaji mchakato mpaka kuwa na roho ya baba yako si kitu rahisi. Ndio maana tuna watoto wengi kanisani, lakini ukimwangalia huoni dalili kama wewe ndio ulimzaa. Yaani wapendwa, hata huko duniani ukisingiziwa kwamba huyu sio mtoto wako ukakataa, lakini angalau ukasema huyu hafanani na mimi, lakini haya macho naona kama ni yangu. Hizi pimples hizi naona kama ni zangu. Hata kama yeye ni mweusi, mimi ni mweupe, lakini naona hizi nyuzi ni kama zangu. Basi hata kale kadoa kamoja kwamba kuna kanukta hivi na kaona kwa huyu mtoto. Lakini tuna mitoto ya kiroho, unajaribu kuchunguza, hakuna chochote cha kufanana naye. Haongei kama wewe, hana maono kama yako, hana swaga kama zako, hapendi huduma yako unayoifanya. Yaani unajaribu kumwangalia kwenye microscope, kweli huyu ni mtoto wangu au nimesingiziwa? Maana unajaribu kuona kama kuna dalili yoyote ya chembe chembe ya mtoto wangu, hana chochote. Hata ukimwita ubiri hapa, kwa hiyo pastor unamuinua kijana mmoja ambaye hana roho yako, unamwambia leo ubiri jioni, kwanza kutoka pale kuja hapa ni mikwala mitupu. Anatoka pale na mkwala, anatoka na kimbia kimbia. Akishapewa microphone hana adabu, hata hawezi kumshukuru baba yake, anaanza na mkwala. Haleluya, fire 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 fire, sema fire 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 fire. Haleluya, leo nitalipua kitu hapa, fire fire fire. Ana adabu huyu mtoto. Yeah. Sasa unamsikiliza toka ujumbe anaanza mpaka anamaliza saa 1:30, hakuna hata mstari kamoja alikokoti kwa baba yake. Ni kusema tu kama alivyosema T.D. Jakes, kama alivyosema Morris Cerullo, kama alivyosema marehemu Kulola. Wewe umekaa tu baba yako unamsikiliza kwamba miaka yote mitatu hakuna nilichosemako cha maana. Ni wakina Cerullo na wakina T.D. Jakes. Mimi hamna ka point ambako hata kamoja amekashika. Huyo si mtoto wako, ni mwana haramu. Yes. Gusa mtu mwambie wewe ni mtoto gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna watoto kanisani lakini wanadharau wazazi wao. Na Bible inasema amdharauye baba yake au mama yake, taa yake itazimika. Mithali 20:20, taa yake itazimika. Kuzimika kwa taa si kufa. Kuzimika kwa taa ni kupoteza maono, ni kupoteza mwelekeo, ni kupoteza favor, kibali. Tuna watu kanisani taa zao zimezimika kwa sababu they don't respect the anointing. Mchungaji huyu ameongea powerful sana. Pastor Bishop nini sasa? Kibora ameongea vitu powerful sana. Amesema upako unaodharau hauwezi kusaidia. The anointing you despise will never help you. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakuja kanisani lakini anamuona pastor wako level sawa. Pastor ni brother man tu fulani. Pastor Ni mtu tu ambaye hana upako. Sikiliza, mnaweza mkawa umemzidi kila kitu pasta, lakini kuna neema ambayo Mungu ameweka ndani yake. Sikia nikusaidie. Mchungaji ni mtu wa kawaida, aliye na shida za kawaida, aliye na changamoto za kawaida, aliye na mapungufu ya kawaida. Anaweza kuwa na madeni kama wewe, lakini Mungu anatumia mtu asio kawaida, anampatia neema isiyo ya kawaida ili aweze kuwasaidia watu wa kawaida wasio wa kawaida. Haleluya! Juzi nikapata ufunuo powerful pastor. Nikawa najiuliza, ndio hili swali ambalo umejiuliza mchungaji. Mimi nikapata ufunuo nikafurahi. Nikawa najiuliza, mbona kuna wakati unajisikia hauko sawa kama mchungaji? Yaani unasikia unamwombea mtu kama anapona ila wewe hujapona. Kanakuja kama mtu, pastor niombee nikafanya biashara. Unakawekea tu mikono, nenda. Kanaenda kanapata hela nyingi, lakini wewe una struggle. Bwana asifiwe sana. Unaombea watu amani kwenye nyumba zao, lakini unakuta wewe bado una struggle nyumbani kwako. Nikamuuliza Mungu, hii ni nini? Mungu akaniambia, Mungu anakutumia. Alikuwa ananiambia mimi sasa, ananitumia kuwavusha wengine ili aje kunivusha. Ndio nikakumbuka maneno ya Paulo. Anasema japo tunaonekana wajinga, lakini tumetajirisha wengi. Japo tunaonekana masikini, lakini tumewafanya wengi kuwa matajiri.